Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Hello my country people, my people, this is Director J. Kama kawaida tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia shukran sana kwa everything that you've been doing, more especially kwa history ya Pastor and Madam Rose. Tunashukuru sana kwa kila kitu manze. Kama si nyinyi, I don't think kama ningekuwa hapa saizi, na pia mgeni wangu wa leo sidhani kama angekuwa hapa leo. Sijui kama mnamjua mgeni wangu, lakini karibu sana. Mambo. Mambo.
Poa.
Ehe, siku imekuwa tangu utoke hapa umekuwa namna gani?
Mimi niko sawa. Sasa naweza sema niko fit. Nashukuru Mungu, nashukuru mafans kwa support yenu, kwa advice zenu, kwa time yenu yenye mmenipea attention kila kitu. Aki. Nasema asanteni sana. May God bless you.
May God bless them.
Yeah. Wamenishikilia sana by the way. Wamekuwa na mimi. Nimeona napendwa. Nawapenda pia, nawapenda bure. Yeah.
Okay, Madam Rose, kabla maybe kama nimekukatisha, I'm sorry, but leo guys, this madam ndo aliniambia nataka kuja kuzungumza na nyinyi. Sijui alitaka sana kuja kusema asante, sijui alitaka kusema alienda akafanikiwa nini na nini na nini, I don't know. So she's here. Rose, is the camera, talk to your people.
Asante. Nawashukuru pia, sitasahau, nitashukuru mpaka sijui mpaka lini, lakini asanteni sana kwa yale yote mmefanya. Mungu awabariki, Mungu azidi kuwapigania. Tunawaombea pia, hatujawasahau. Shughuli ya nyumba ndio tunatafuta, tumalizane nayo, tuweke vitu at least watoto wapate pahali pa kukaa. Nawashukuru sana, ni support yenu, si kupenda kwangu ama kupenda kwetu. Na huyu ndugu yangu hapa nje kiwa na Mbela wamenishikilia sana by the way. Mungu awabariki. Kitu yenye ilikuwa inafanya nikuje hapa ni kuwauliza advice, kwa sababu mmekuwa na mimi kutoka mwanzo mpaka saa hii, kwa yale yote yamefanyika, mnajua. Nyumbani niliosi wamekuwa wakinipigia simu sana, especially mother in law. Mother in law.
Mama ya Ezekiel.
Ya pastor, yeah.
Anasema nini?
Amenipigia simu kwa muda.
Okay, acha kwanza nikuulize swali kulingana na hiyo maneno. Tangu uolewe, umeenda ushago, umekuwa free labda na wazazi, kitu kama hiyo?
Yeah. Hata vita mingi zikitokea, mafurugu mingi wanakujanga pale. Wanajaribu kuturudisha pamoja. Ni wazuri sana, siwezi sema ni wabaya. Wamejaribu sana, wananipenda. Lakini sasa pahali penye imefikia, mimi ndio najua penye hiyo kiatu inanifinya. Nimejaribu kuvumilia. Lakini sasa hivi nasikia nimechoka. Sioni.
So pale naitwa nyumbani, wazazi wanataka niende huko nyumbani niweze kuwaelezea nini ilifanyika, vitu kama hizo. Na mimi nawauliza kama ni vizuri kuenda pale ama tuache. 'Cause niko confused.
Hiyo swali labda pia mimi naweza ichukua kidogo, naweza kujibia kiasi tu. Na sitakujibu, nitakujibu na swali. Nikuulize, wewe mwenyewe na roho yako unaonaje? Do you think it's a good idea? And how is your parents ama your in-laws? Do you think they'll support you or they're going to support their son? Do you think they'll come through? Okay, ni nani na nani na nani wanasema? Ni wazazi peke yake, labda mandugu zake, madada zake, wako aje?
Pia ndugu yake.
Kuna mwenye alinipigia simu.
Pia ndugu yake.
That one. Okay. Aliniambia pia yeye ni pastor pia.
Ni pastor. Unajua siku hizi nasikia jina tu pastor.
Si mapasta wote wabaya.
Yeah, kweli si wabaya wote.
Yeah, si Sami amekuwa hapo na amekusaidia.
Kweli kweli.
Yeah. So, okay. Leo is the D-Day. We're going to hustle for the house, right? Tutafute nyumba. What do you think? Unataka nyumba inatoshanaje? Ka bed sitter, ka 1B, ka 2B,
One bedroom iko sawa.
ama ni mkali unataka 3B?
Sitaki kupanda bei kama sija nini.
Yeah. One bedroom iko sawa.
Iko sawa at least. Iko at least, yeah.
Iko at least.
Yeah.
So one bedroom, tukipiga nini yake, budget yake mostly itachezea kuanzia, depending na area yenye tutaenda, but kuanzia 13 to 18 maybe, ama even 20 maybe, yeah, 13 to 20.
Na kitu kama hiyo. Place yenye iko na security.
Security, yeah.
Eh, cause yeah.
Juu ya hiyo maneno. So more about your kids. Okay guys, leo tunajitolea na Bella pamoja na madam. Tunaenda, I guess kama sitakuwa labda Bella wataandamana pamoja, but kama venye niliwaambia, I would like to video everything, but we'll be shooting only inside. Msaidie pia nyinyi kuangalia nyumba. Niko sure tutaweza pata kama tatu nne, si ndio? Tukitafuta. So unaweza mchangia tu, like you guys mchangia, si kumchangia do, kumchangia mawazo. Hey, guys, msini understand vibaya. Yeah, mchangie kwa mawazo, like what do you think? Kama ka idea ka 1B, ka 2B, maybe we don't know zenye tutaenda kukutana nazo. Maybe tunaweza enda kukutana na 2B cheaper, unaona? Iko in a better place yenye iko na security, ama tupate 1B bigi yenye kwa saa itakufurahisha, you know? Depends na kenye tunaenda kukutana nacho. Then let me ask you, today is on date 14. Watu wako wanafunga lini?
16.
16, kesho kutwa. So that means leo leo unafaa kulipa, leo leo unafaa kuanza kuweka vitu kama gondoro na nini? Gondoro na nini hiyo? Kitanda, next kiti, lakini mostly nini? Uko sawa kweli wewe?
Niko sawa, niko sawa.
Eh? You don't look okay. Kuna shida?
Ni hiyo homa imenikalia.
Okay, pole.
Niko sawa.
Pole. Yeah, so mi na prefer hizo vitu zote tuangalie leo. Until atuangalie hata kama ni ka gas, si ndio? Gas, kitanda, mattress, at least hizo tatu kwanza ziingie, vyombo, sawa. Try uandike hizo vitu chini. I guess umeandika?
Na sijua tu.
Try uziandike chini kwa sababu unaweza mistake pale.
Sawa sawa.
Tukishapata nyumba tuone kama tunapitia, muangalie hizo vitu, muende mkikagua kagua nini na nini. To make sure leo by jioni at least nyumba iko sawa. Kesho kesho maybe kama ni hizo vitu zinaingia zote, kama ni kiti itakuwa imebaki. Wale watu wakikuja wasi, najua kutakuwa na hiyo tension, ni nini kinafanya watoke kwao na nini na nini, but only God knows why and only God knows what will happen next. Ndio? What do you think? What is your take? That is my idea.
Iko sawa, iko sawa hiyo. Iko sawa, iko fiti.
Iko sawa? Usiende na idea yangu mwisho wa siku useme ati Director J alinidanganya hivi. Tafadhali.
Iko sawa.
Bella, try to advise your fellow woman here.
Akueleze, unajua maybe anaweza kuwa open kwako. Hebu kuja ongea na yeye. Mimi naona haongei na mimi.
Kwa nini?
Ah, niko sawa imagine.
Hebu enda muongee.
Ngojeni, maybe kuna kitu inamsumbua.
Selina, kaa kuna kitu inakusumbua sema.
Mimi niko sawa. Hiyo ndio kitu tu inanichanganya hiyo ya nyumbani tu.
Hiyo ya kwenda. Lakini pia hapo mimi naweza changia kidogo. Si ni in-laws zako? Okay. Na kulingana na hii situation, isikuwe ati uko na ile akili ya juu umekosana na mume wako, pia umekosana na wao. Wao hawajakukosea, si ndio?
Najua hivyo.
Hawajakukosea. Mimi hata ninge advise tu aende awaone. Asikie watamwambia.
Okay. Washai mshaikosana in any way? Na wao.
Ah, ni huyu tu pastor.
Okay.
Tena mimi sidhani wanaweza kuwa wamepitia kitu mbaya ama wanaweza kuwa kama ungekuwa wabaya hawangekuita, wangenyamaza tu iendelee ikiisha ikiisha.
Lakini vile tu itakuwa mimi niko sawa. Saa hii niko sawa kwa kila kitu. Lakini si kurudi.
Sasa mimi sikwambii urudi, kurudi itakuwa uamuzi wako. Lakini mambo na kwenda kuona in-law, kumbuka wale ni wazee, eh? Wanaweza kuwa na kitu more important than wenye wanakuambia huku nje.
But it is good tuisikie kutoka kwake mwenyewe na heart yake. Okay, inaweza kuwa ni advice mzuri kwako kumwambia hivyo, but kumbuka Selina mwenyewe anajua more about roho yake. So what is your take on that before anyone ako advice? Do you think it's a good idea according to wewe?
Si mbaya. Kwa si
No, usiseme si mbaya, sema ni mzuri ama ni mbaya. Usiseme si mbaya. Si mbaya unajua inakuanga hapo karibu na ni mbaya.
Ehe.
Ni vizuri. Naweza enda kuwaona. I think nikiwatakia kila la heri. Kwa sababu mwenye ako saa hii anaweza akaendelea na wao.
And do you think they are going to accept that girl?
I don't care.
You know, usiseme you don't care. Okay, ulikuwa umeshajenga boma huko, ushajenga nyumba huko? Mlikuwa mshajenga?
Lakini sasa unaona, huwezi kufa sababu ya nyumba. Kwa sasa hii nikipatwa na pressure, nipatwa na sijui magonjwa zingine, nitakufa tu.
Okay.
There's no need.
Sijali. Hakuna haja ya nyumba wenyewe, hakuna haja ukufe juu ya nyumba.
Yeah. Lakini kulingana na venye wewe unajua na venye unajua in-laws zako, si obvious umekaa na wao, muelewa. Ukienda huko unadhani wanaweza kubali that kind of girl?
Sasa hiyo ni yao sasa. Hiyo mi sijui, hiyo ni yao.
Acha tusiwajazie mavitu kwa mdomo. Acha tuone venye kutaenda. Maybe you never know. Na wameita huyo mzee Zeki.
Walisema walimuita, eh.
Wamemuita pia? Aki chungana chungana, mi singeona.
Hata hiyo ndio inanishinda. Kama hamtanipeleka mi siendi.
Eh, yeah.
Na unaisema mzuri. Ati
Ati kama mtu anipeleka mimi siendi.
sasa ni baba siku hizi.
Kusema kweli.
Mbona usiende?
Ai,
Unajua Kisii ni mbali wewe. Unajua hata nianzie career yangu ya YouTube sijaienda Kisii.
Si tangu uanze career yako.
utaenda saa hii.
Tangu nini?
Acha tu.
Itabidi mnipeleke tu kwa sababu ni vizuri hata tukienda pale au mafani wetu wajue nini inaendelea.
Eh.
Unaona?
Hapo ni sawa, hata mimi siwezi pingana.
Mm.
Shida ni vile ni mbali, lakini we'll try our best. Naam.
Pia amefikiria hapo juu anaweza fika huko maybe wamgeuke wote.
Amgeuzie.
Atakuwa peke yake. So unaona at least tukienda naye.
Huko sasa unaona sasa hata inanibore ni vile sasa unaona saa zingine unasikianga damu ya ulimi hauwezi tema yote.
Damu ya?
Unaona sasa niko na watoto pale. Unaona?
Oh, yeah. You still have their blood. Yeah, And Kisiis will always follow their blood wherever they go. I don't think kama ni Kisiis peke yake, cause hata mimi mtoi wangu huwezi enda na yeye. Uliza Bella anakuambia.
Hakuna mwenye anaenda na mtoto akishakuwa mkubwa.
Yeah.
Si anajua baba yao.
Okay, Celine, unajua your case at least inaeleweka, unaona? Yangu ilikuwa different ndio hiyo hapo, lakini hiyo tulisahau.
Wangu na wao.
Hiyo tulisahau, achana naye. Now we are good, tunaishi poa, Mungu ametubariki at least. Unaona? So, wewe pia imagine Selina next kuja visit kwako. And you never know, maybe your husband anaweza rudi kwa his senses na uone familia yako ikirudi poa, kwa sababu pia mimi ungewahi niambia ati tutarudiana na Bella na tukae poa na mtoi wetu. Sasa hivi venye unaona ati Kaline kanarukaruka hapa, I never thought so. Vitu zi happen kimiujiza tu.
Hiyo story hata sitaki kuiongelelea.
Sawa, acha tusiongelelee cause pia yetu iko na violence, yani iko na violence.
Tuongelee tu.
Acha tusiongee.
Hiyo ni kidonda. Hey.
Yeah, okay, it was just a compliment that don't give up that nini this early. You never know. God anakuanga na mipango zake different. You know.
Okay, sasa ukienda Kisii ni that only one day then turudi.
Okay, ni sawa. Kitu kama ilikuwa naenda kufanya nini?
Unajua.
Lazima tuende tusikie vile wanasema. Unajua mzazi, wacha niseme ni mzazi ni mzazi tu. Hata kama as long as ni rika ya wazazi wako, huyo ni mzazi.
Yeah.
Hata kama humjui, hata kama ni jirani, kitu kama hiyo.
Yeah.
Ukisikia anakuita, unafaa kumsikiza kuliko kuongea sana ama kujibu.
Yeah.
Ni vizuri kusikia anasema nini.
Sasa Selina, nikuulize, acha nitoke out of topic kidogo. Wakati pale ulipatikana na Flexis, unajua sikuwa nimejua hiyo story. Na nilikosana sana na Flexis, although si, ni rafiki yangu, hakufanya kitendo mbaya, unaona? Lakini mbona ulienda kukaa huko na stress na tuko hapa? Na unajua vizuri we share almost everything.
Mi sikuwa na ubaya.
Si Bella is there, is your sister. At least you tell her. Huh? Niliona hiyo video by the way, I felt, nilifeel pain.
Kuna place nilikuwa naenda, nikaenda. So after kuenda pale, nikafeel tu nitulie.
But haikukaa poa.
Sikuwa na ubaya.
Haikukaa poa vile. And I really didn't like it. But one thing ndakwambia, mi siwezi kasirikia Flexis is a good man. I know him. He has been there as my friend. So whatever ilifanyika pia alituonesha labda mahali pia ulikuwa.
Hata nilikuwa sikuwa nataka, lakini kulienda vile kulienda.
No, I know him. Si msee mbaya. He's a very good guy. So, okay, tutafanya hivi. Tutaongea mingi. Kuna kitu kingine labda nataka kusema?
Sidhani. Ni hiyo tu nataka sana sana kama utaiweka itakuwa vizuri ndio tujue ama tuone comment wanasema nini. Kwa hiyo kitu inanichanganya.
Ya kwenda home.
Shida niende nisiende.
Na sasa
Na nikienda kitu mbaya inifanyikie.
Utuambie kama
wewe count kitu mbaya haiwezi tukiwa na wewe. But pia lazima wewe mwenyewe ukuwe sure. Sawa? Lazima ukuwe sure. You know your people. You know his people. Unaona? Unajua huwezi judge mzazi. Kama wewe unamjua tangu uolewe pale hajai kuonesha madharau. Na okay, ina depend kwanza. Amekupigia sana. Their condition, are they okay? Like
Huyo mama anakuanga na pressure.
mama ya Ezekiel. Nakumbuka kama nini alinigusia kitu kama hiyo. Although nilikuwa nafikiria aliongea na hasira. Brother ya Ezekiel.
Yeah. So
Sasa
hata nyinyi mnipee advice na mtanipeleka mjue hivyo.
okay, nikuulize. Sawa, nikuulize.
Amekupigia simu kama mara ngapi? Mom mwenyewe amekupigia ama dad?
Amepiga sana.
Wamekupigia sana.
Kutoka lini? Siku kama 5 na.
Kisii, kutoka hapa kwenda Kisii ni kama how much? Ka 2K, si ndio? 1K, 1, 1, 1500, si ndio?
15, 15.
Kitu kama hiyo.
15, 15.
Bila kukula.
Eh, tuko watatu tutaenda na 45, turudi na 45, 9K. So kukula nini, sita budget around tuseme 20.
15. 20.
Kwani unaendea watu kama umesimama?
Okay, 20.
Ama 25, kwa sababu wale si ni wazazi. Hata kama ni kubaya aje lazima upitie tu kasoko, buy kama unga 5, sukari kilo 5. It would make sense by this, ndio?
Okay, now
Tutashughulika, eh?
wamekwambia mnakutana lini?
Weekend.
Weekend.
Maybe weekend.
Weekend. Weekend na leo ni?
Leo ni Wednesday.
Leo ni weno. Oh, yeah.
Maybe weekend, Friday ama weekend.
Really? So meaning unafaa uende earlier ndio si ati unaenda ukiingia tu meeting, si ndio?
Vizuri tusikie wanasema nini? Hawajanikosea, hakuna kitu mbaya wamenifanyia. Lakini penye life imenifikisha.
Yeah. You see, those are parents and you never know. You have their blessing. Wakati utafika pale, unaendea tu baraka zao. If they have been good. Unaona? Kama mshaikosana tena wakakufaitia. So umesema hivyo? Niko sure they still respect you. Kwa sababu kulingana na vile nilisikia brother ya Ezekia akiongea, lakini kama hawataki yako kasichana na si kwa ubaya. I know mi sifai kukua side yako, lakini saa ingine tuongee tu ukweli. Unaona? A small girl. Unajua ingekuwa nyinyi wa mama wawili mnapigania, mara huyu alipatana 5 years ago, wewe na yeye 10 years, kila mtu ako na mtoto wake, ingekuwa siwezi ingilia mahali, but
Si yeye aliona huyo ndiye ako sawa. Sasa mi sina shida hapo. Sina shida by the way. Kuna penye life inakufikisha unakubali kila kitu. Kuliko ukufe na vitu zenye hazina maana.
Lakini bado haijakufikisha hapo, imagine. You're still kicking, you're still beautiful, eh? Wewe bado ni mrembo. Hmm? Bella,
Yeah.
Yani, I mean,
hizi ni keki?
Curves ziko in the right place.
Eh?
niko mpaka Blue Band.
Ah, ah, hebu ona hiyo smile. Hebu ona. At least mazee, you are making, si kushinda umebonda kila wakati unafikiria. Do you know stress inaua watu?
Ndio hiyo nataka kuondokea sasa.
For real.
Nimechoka na hiyo stress.
Kuondokea kiaje?
Kufunikia, yani unafunikia kidonda na bado.
Mi kitu nitakwambia, you are so beautiful.
Thank you.
Kujistress hapo sijui nini na nini na nini. Don't worry. God knows why. Mi nasemanga hivyo. Hmm? Kuna wakati mimi nilikuwa na feel ni kama naisha yani. But God knows why. Hadi saizi niko poa. Tuko poa saizi. Yeah. So
Unajua zile ndo watu wanavumilianga mingi sana. Kama hakuna vita, hiyo ni moja. Ya afadhali unaweza ukavumilia. Watu waanyaji. Tena huwezi ukavumilia.
Unaweza vumilia?
Ah, kuna magonjwa utakufa tu.
Wanyaji?
Eh.
Unajua kuna this guy is a pastor aliniambia, kuna pepo ya nini? Kuna pepo ya uwanyaji, usherati. Eh? Hiyo pepo ni strong kuliko pepo zote kwa dunia.
Kwani?
Ah, hiyo pepo like ukisha unajua Kikamba tu sema kala kama niotola kayulawa. Yaani kama ushazoea kuonja kwa jirani, usahau wingi.
Unaenda kuonja tena.
Unaonja tu.
Lakini watu wanaekeleanga tu pepo vitu zingine.
Aki, kudanganyishia shetani ati ni shetani.
We. Hey. Ni pepo gani yenye iwezi ikakudanganya ushinde bila kukula the whole day?
Zingine zikuangi shetani. Eh.
Let me ask you this, eh?
Mm.
Nauliza nyi wote. Do you believe there's God?
Yeah.
Yes.
Do you believe there's devil?
Eh.
Shetani yako. Mimi naamini yako.
Do you?
Yeah, hako.
So kama shetani yako, shetani anatumianga nini kuingia kwa binadamu?
Ukimkubali anakuja anaingia.
Mm.
Ukimkaribisha, ukimkataa
Ukimkubali, that is.
Yes.
atatoka.
Unamkubali aje?
Tutabia twako.
Do you
Ukiallow hiyo tabia yenye uko nayo ikucontrol.
Aya, Rosie, unaamini kuna uchawi?
Yeah.
Do you think kuna uchawi?
Mi siamini juu sijaiona mtu amechawiwa.
Do you believe? Hujaiona chawi wawa?
Sijaiona mtu amechawiwa hivi.
Hiyo na mtu na waganga sasa wanafanyanga nini?
Mi nasikianga tu.
Kama hakuna urogi, waganga wanafanyanga nini?
Okay, one thing, mi najuanga mchawi si mtu ako mbali, ni yule mtu ako karibu na wewe. Na mtu yote mwenye hataki uendelee, huyo ni mchawi kwako, kwa sababu anakurudisha chini. Unaona? So, acha tusiongee story sana. I don't know more about witchcraft.
Lakini before mkate hiyo story ya uchawi, mi nasema hakuna uchawi kwa sababu mi naaminingi tu there is power in your tongue.
Eh?
Sasa kimtu kiko mahali kiseme hiyo kisiendelee. Sasa as in maybe kama wewe hujiombeangi mazuri ama you don't take your time pray fanye hivi, na kimtu kiko mahali kinasema hiyo kisiendelee, kianguke, kisiai fanya hivi na hivi, and yet you don't pray for yourself, hizo maneno zake zitakufikia. So me I don't believe uchawi. Mi nasikianga tu oh, uchawi uchawi, but I don't believe kama kuna uchawi.
But sasa hebu imagine, Selina umesema okay, hizo fight zingine mshai fight ni zile za normal tu ama ni saa ingine inakuwa ni kama ndochi? Niseme tu kwa sababu nataka kuget it clear. Maybe this is the first time amefanya ikakuwa this serious. Hata kama mshai fight hajai kuletea mwanamke kwa nyumba, si ndio?
Hiyo nayo sijaiona.
Hujaiona. Ili happen very funny. Ushaimpata na kesi ya kucheat tena?
Red-handed.
Hujaimpata. Message au kudoubt.
Labda kudoubt tu. Maybe.
Unajua kudoubt tunadoubtianaga tu kila wakati. Ukiona kasichana, lakini yule ni mhubiri, sasa utamdoubt aje?
Hiyo mtu open, simu mnaweza mkashare simu.
Unajua ile siku message zilikuwa za hiyo siku tu.
Si anakulanga akimalizana nazo.
Ana delete. Okay.
Ni life sasa tutasema aje?
Anyway. Anyway, acha tusiongelee sana. Mi pia sipendi kuongelea mtu kama hayuko. It is good to be equal kwa kila mtu. Na unajua kesho pia ataona hii video and ataongeza hasira yenye ako nayo kwangu, staki.
Alafu anza kusema nini? Akisikia naenda huko.
Hapo sijui. Mi hata kitu nahofia ni, unajua kitu nahofia sana ni nini?
Hata ndio inanichanganya by the way.
Ni watoto watoke shule na wakatalie.
I pray the living God.
Unajua, yeah, truly, na sipingi, but do you know, ni hard pia kuwe kuconvince hawa watoto watoke kwa boma yao. Unajua pale ni mahali wamezoea, kila mtu anajua, ameweka vitu stuff zake mahali fulani, wapeleke 1B. Unaona? Unajua itakuwa kitu rahisi.
I believe in God.
But hao watoto I think wanaweza, si ni watoto wakubwa, wanaweza elewa kama maybe wamekuwa wakiona venye their dad,
Wale watoto wananipenda, hakuna kitu naweza waambia wakatae.
si ndio? Kama wamekuwa wakiona their dad akifanya hivi na hivi, hakuna venye watasaid baba yao.
Na hata most of the time hakuangi. Unaona?
You know,
Ni ile tu vitu mingi hata hazina maana, lakini siwezi sema si baba yao, hata kama ni anaua, hata kama anafanya nini, hata kama ni mwenda wazimu.
bado ndo baba yao.
Ni baba yao, hawatapata mwingine. Unaona?
Yeah, but bigger percent of children go for their mom.
Not like my daughter.
Aya, si akuja hapa sahii uone. Ni vile saa aliogopa Sharon. Unaona Sharon? Ni vile siku aliogopa Sharon alimtishia.
Achana na hiyo story.
No, si ati okay, ni vile acha tu tuachane na hiyo story, but bigger percent go for their mom.
Okay.
One day I challenge you tuweke hapa Lena na tuenda tuseme who we see. Eh?
Si ni sawa, haina shida. But now we don't need to do that because everything is okay.
Yeah.
Selina, do you have anything else to say maybe before we cut the video?
I think nimesema yenye ilikuwa imenileta. Labda niwaambie asante tena. Wamenifurahisha sana hawa watu haki. God bless.
Asante maradufu.
Kabisa.
Mungu awabariki mahali popote na chochote wanafanya.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah.
Tunawaombea. Kuna kitu tunaweza wapea lakini
Yeah.
Yeah.
Mungu atawalipa.
Lakini Selina, ulisikia Bishop alinini? Alisimamisha pastor kazi.
Mi watu wananipigia wananiambia, lakini hata nguvu ya kufuatilia hiyo story sina.
Unasema wacha wafanye venye watafanya. Na Bishop mwenyewe alikupigia by the way, mliongea?
Nimechoka.
Hamjaongea na yeye? Nilisikia kama is a good guy, tuliongea na yeye. Si unamjua anakuangaje? Anakuanga poa?
Si mbaya.
Alisema una play role kubwa sana pale kwa church, so lazima utarudi.
Kwa ndoto.
Ati kwa ndoto?
Sahii si mchungaji ni mwingine. Yeye ni mshirika tu kama wengine.
Unafikiria anaweza enda kwa hiyo kama mshirika? Hawezi enda.
Atajenga ingine, atafungua ingine.
Ule.
Atapata kondoo wengine.
Watu wananipigia simu wakiniambia, lakini ni sawa tu.
Everything will be okay. Don't worry. Sawa?
Yeah.
Don't worry. Bella, si umalize video basi. Aya, wewe sema malizia, malizia Selina. Leo salimia watu ukimalizia video. Leo video ni yako, malizia.
Malizie video.
Asante tena. Watu wamenifurahisha sana, wamerudisha furaha yangu. Aki nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Mungu abariki.
Mungu awabariki.
Abariki nani? Sisi ama?
Sisi wote au mafans.
Oh.
Yeah.
Yeah, these people, this beautiful family of True K TV.
TV.
Do you have anything else to say?
Nothing to say, me just to thank them kwa kusaidia my fellow woman hapa, kwa sababu kama si wao, maybe if it were not for them, kwa sababu
Tungekuwa saa hii tunalia tukiuliza tunaenda wapi?
nyumba, vitu kama hizo, kwa sababu you had nowhere to sleep, si ndio?
Kwa rafiki kukaa.
Rafiki, imagine, na hakuna venye rafiki atakuhost for those all years, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Obviously lazima itafika mahali asikie amefinyika, waseme.
Tuko na siku ngapi? Like 12 days ama 13
Ndio?
Yeah.
since hii kitu itokee.
Yeah, around 12.
Almost 2 weeks.
Yeah.
So ingefika mahali maybe friend asikie amefinyika aseme, hey, from now siwezi ya kuendelea kuhold. Sasa ungekuwa unakaa kwa marafiki. So kama si wao, sahii tungekuwa tunatoka hapa, tuende tutafute nyumba, tutafute vitu. So tunawashukuru sana our fans. Yeah, continue with the support na muendelee na moyo huo huo.
Kama ako hapo haja subscribe, tafadhali afanye nini?
Afanye hivyo.
Subscribe.
Hebu tuisikie kutoka kwa Madam Selina. Selina, afanye nini?
Subscribe.
Oh, nilikuwa nafikiria utasema kama Kolo, a subscribe.
And don't forget to turn the notification bell on.
Yeah.
Yeah, so that when we upload or when we premiere, you are there notified. Ukuwe ready, ukuwe pale the top waiting. Ukuwe pale kwa live chat iki premiere.
Pia komenti tunangojea tusikie wanasema aje
Yeah.
Yeah. Si ndio?
kabla safari.
Anyway guys, wenye walikuwa wameniambia wanataka kazi na wenye walikuwa wanataka wafanye kazi, tafadhali mni inbox. We are here to help each other, si ndio?
Yeah.
Yeah, kuna wawili watatu wamepata already. Thanks kwao. Thanks kwa God.
Yeah, and if you are an employer, you specify what job you have and what kind of person you want. And if you're looking for a job, specify what kind of job you want. If it's any job, tunasema ni job ngapi wa ma employer wame offer, then you choose one, then we link.
Okay. One Kenya.